Kwa hiyo nafasi ya kufuzu nyinyi kuelekea katika kombe la dunia la vilabu bado mnayo.
Tunayo kwa sababu pale taarifa ya mara ya kwanza ilikuwa timu zinatakiwa 4, mbili zishafanya nini? Zishafuzu, ambazo ni nani? Wydad Casablanca na National, kutokana na pointi zao na fainali walizo, wale ni wana fainali wa klabu bingwa na ni mabingwa miaka miwili mfululizo. Wydad msimu uliokwisha sawa, nyuma yake msimu wa mwaka jana ni National Rally. Hawa wameenda moja kwa moja. Hizi timu mbili hizi kati ya Mamelodi, Simba, Experience di Tunis na nani? Na Atletico
Kila Mamelodi kashapita na yeye sababu ana alama nyingi.
Mamelodi naye ana alama nyingi, naye vile vile ana 80% 90 ya kufanya nini? Ya kufuzu. Lakini Simba naye vile vile kuna nafasi kubwa ya kwenda. Kwa sababu gani? FIFA wanahitaji Simba kutokana na mvuto aliokuwa nao kwenda kuyachangamsha yale mashindano, kwa sababu rais wa FIFA alistushwa na Simba kutokana na kiwango chake. Kwanza Simba ana sifa zote za kushindana na timu ya aina yoyote, kwa sababu kule haitakiwi timu ziende zikatie aibu. Tunaenda kucheza na klabu kubwa kule, kuna Real Madrid, kuna Man City, kuna Barcelona, utakutana nao. Umeelewa? Kuna kina Liverpool kule utakutana nao, kuna kina Inter Milan, kuna kina Bayern Munich, wote hao utakutana nao. Kwa hiyo unapopeleka timu ambazo hazina uwezo wa kucompete, Simba kashacheza na Sevilla, wewe umeona hapa shughuli iliyotokea. Simba muangalie na National Rally. Simba akicheza kwenye ligi anacheza tofauti na kinda mashindano ya kimataifa. Na kiwango kilichoatisha juzi Simba na Wydad Casablanca. Angalia Wydad alichofanywa huyu Wydad yeye kashafuzu. Lakini muangalie Wydad alichofanywa, maana FIFA moja kwa moja anaangalia, mbona huyu mtu ambaye tayari ana uhakika wa kufuzu? Angalia kilichomkuta, anaenda kufungwa 2-0. Umeelewa? Hapa uwanja wa Taifa. Na kule kwake Wydad anakutana na Simba, anashinda kwa tabu goli 1-0. Dakika za nyongeza za refari ndo Wydad anapata matokeo. Kwa hiyo FIFA moja kwa moja anaona kabisa Simba ana uwezo wa kucompete na klabu ya aina yoyote duniani, na vile vile Simba ana mvuto kwenye haya mashindano, kuanzia kwenye mitandao mpaka uwanjani kwenye support nini timu yao. Kwa hiyo marriage za wadhamini zitafanya nini? Zitapatikana, na ndio maana FIFA hata kama zitaenda timu nne Simba hayumo. Mimi nina uhakika FIFA wataweka kipengele chochote cha kuibeba Simba ili iwe timu ambayo itapata nafasi ya upendeleo kwenda kwenye haya mashindano. Na ndio maana taarifa za juzi hapa FIFA, kuna taarifa Simba tayari ameshafanya nini?
Hivi 60.
Wewe ukimwona Ahmed Ally anaongea, maana yake tayari inawezekana kuna taarifa Simba washapewa sawa kutoka kwenye FIFA na CAF kwamba nyinyi lazima muende katika haya mashindano. Nina uhakika. I'm sure, sio kama nakujaza semaji lile, semaji la FIFA sio la CAF. Ahmed Ally, unapozungumzia Ahmed Ally ni semaji la kimataifa. Sio hao wengine wanajiita masemaji wa CAF. Si tushama kwenye CAF, wamevamia kwenye CAF, Ahmed Ally kashama, sasa hivi ni semaji la FIFA. Hawezi akaongea kitu ambacho hana uhakika nacho. Ahmed Ally huwaongeagi uongo. Ahmed Ally mimi namuita Trusman. Ni mtu ambaye alionyoka. Na hata juzi umeona tumepata sare na KMC, kaongea uhalisia wa mpira. So msemaji wetu sio msemaji ambaye yani timu hata kama imepotea wewe uongee tu propaganda propaganda, hana propaganda yule jamaa. Yeye anasema ukweli. Kwa hiyo ukimwona kaongea swala hili Simba lazima tukacheze klabu bingwa wa dunia. Kwanza ana uhakika kwa mambo mawili. Kwanza sisi tuna mvuto, FIFA wenyewe wanatuhitaji, hiyo moja. Pili, Simba ukimwona anaenda robo lazima fainali aende kutokana na mwalimu tuliokuwa naye.
Robo hii klabu bingwa
Hii klabu bingwa hii lazima tuende sisi nusu fainali mpaka nini fainali. Na Simba akishafika fainali lazima ya mashindano ya klabu bingwa wa dunia lazima awepo.
unanitisha.
Sio kama nakutisha, nakupa realistics kwa sababu mwalimu tuliokuwa naye ni mwalimu ambaye anajua kucheza mashindano ya mtoano. Huyu mwalimu ameshakutana na National akiwa anafundisha Raja Casablanca kwenye Super Cup, National Cup 2-1. Huyu mwalimu ameshakutana na nini? Na National wakati anaifundisha Usma. Kombe wa shirikisho kalichukua yeye. Akaja akakutana nani? Na National kwenye Super Cup. National akafa 1-0. Mwalimu huyu Benchika. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ni mkubwa, anajua jinsi gani ya kucheza na vilabu vikubwa. Umeona Wydad alivyocheza naye. Kashamtia 2-0, dakika 2 kashatia goli 2, karudi kapaki basi. Katoa mafuadi yote kaingiza mabeki, mabeki 9, fuadi mmoja. Wewe ushawahi kuona mfumo?
Naweza kama beki 10 wewe na kipa naye alikuwa beki.
Alikuwa beki. Kwa matokeo yake unaona kabisa kwamba Wydad mwalimu ana mbinu kubwa, katumia mbinu kubwa, mwisho wa siku Wydad kakukuruka we, mechi imeisha 2-0. Kwa mwalimu wetu ana uwezo mkubwa wa kucheza mechi za kimataifa na timu kubwa. Na hata klabu ya Simba yenyewe ina experience ya kucheza, ishaeka standard ya kucheza na timu kubwa ya aina yoyote. Yaani Simba unapomkutanisha na timu kubwa naye anabadilika anakuwa mkubwa. Kwa sababu tabia za Simba ni tabia kama za mnyama Simba alivyo. Mnyama Simba tabia zake, akikutana na swala anatoa kucha kidogo, Nguvu kidogo, akili kidogo, anamshinda swala. Anamwataki. Akikutana na nyati, Simba huwa anabadilika, kucha zinatoka zote, akili nyingi, nguvu nyingi. Hiyo ndo tabia ya mnyama Simba. Sasa kwa sababu timu yetu inaitwa Simba, imechukua tabia za mnyama Simba, na ndio maana na uhakika hata akija Bayern Munich, hata akija Liverpool, Simba huwa atatoa kucha zote, tunashindana nao wamba.
Tumalize na hili la Mapinduzi Cup. Sasa hivi Januari tarehe 1 na tarehe 2, sina uhakika sana katika kumbukumbu zangu. Mnyama Simba anaenda kucheza kule, ataanza hatua ya katika kundi lake zile mechi za mwanzo. Unaona mnachukua Mapinduzi Cup sababu mwaka jana hamkuweza kufanikiwa kuchukua ile kombe.
Mwaka huu zawadi ni nono, kuna milioni 100 pale. Milioni 100 ile kwa bosi wetu, si kwa sababu ana hela na uongozi wetu. Timu ya Simba unajua sema matajiri tuna hela. Yaani East Africa sasa hivi na Central, Simba ndo timu inayoongoza na hela nyingi. Kwanza akaunti ya Simba imenona. Wewe ukimwona mpaka timu sawa inaenda kushiriki mashindano ya African Football League, hao wana more than 20 billion katika akaunti yake. Kwa hiyo unaweza kukuta hii milioni 100 akaambiwa wachezaji nendeni mkaichukue, hii ni posho yenu. Mshindi wa kwanza ni milioni 100, mshindi wa pili milioni ngapi? 70, mshindi wa tatu anachukua milioni 50. Kwa mwaka huu kwa sababu ya maboresho na ubora wa mashindano na kiwanja ni bora, kinaenda kuzinduliwa kesho nadhani. Kwa hiyo kiwanja ni bora, tunataka tukakitendee haki. Kwa hiyo hii zawadi lazima Simba tu tukaichukue. Timu yote inaenda kule kasoro wachezaji ambao walioenda timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji wote, kikosi kizima kinaelekea Zanzibar. No doubt mwalimu wetu, kwa sababu kwanza timu mwaka huu ni bora, zipo timu nyingi bora, tuna APR kule, tuna URA wao wamejitoa, lakini kuna timu, kuna Water Solar wale wameingizwa. Kwa hiyo timu ni nyingi zilizokuwa bora. Kwa hiyo tunaenda kwenye kundi letu sisi tuna Singida, tuna APR, alafu tuna nani? Tuna wale sijui JKU sijui nani. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mechi hizi Mwalimu Benchikha anaenda kuzitumia katika kutengeneza kikosi chake na kuwatengeneza hali ya kikosi na kuangalia ubora wa wachezaji wanaofanya waingia. Na nadhani hata wachezaji ambao watahusishwa kwenye dirisha dogo nadhani watatangazwa na watakuwepo katika mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo itakuwa ni majaribio kwao. Kina Miquissone hapa ndio sehemu ya kwenda kuonyesha nini viwango vyao na kurudi katika mfumo. Kwa mfano Miquissone, nakumbuka Miquissone wakati anakuja Simba alienda kuonyesha ubora wake ndani ya Mapinduzi. Na alivyokuja huku ndo moja kwa moja ikawa imefanya nini, imetoka kwa moja kwa moja. Mimi naona Mapinduzi haya Simba anakwenda kuonyesha ubora wake.
Kwanza mkachukua hata ubingwa ili mali watu wapate posho.
Hey, hela ile lazima tukaichukue. Tunaenda kuichukua, ile ni hela ya wachezaji tu wanapewa wagawane.
Na jeuri
Sisi tuna jeuri, sisi tuna hela bwana, nchi mwenye hela nani? Sisi ndo tunalipa, yani East and Central hii. Ukichukua robo tatu ya Afrika, Simba ndio benchi lake la ufundi linalipwa gharama kubwa. Sasa si wewe si tuna hela. Kwanza tuna bosi ambaye ndo tajiri namba 1 East Africa. Tanzania namba 1, anamiliki trilioni 8 mpaka 9. Lakini wenzetu huku bosi wao Tanzania anashika nafasi ya 12, hao wana hela. Kwa siku tuna bosi mkubwa mwenye hela Afrika kwa vijana, yeye ndo namba 1, no doubt.
nikushukuru sana.
Thanks a lot.
Mtazamaji wa Mashuti TV, tulikuwa na GB 64 ambaye tumeongea naye masuala mengi sana ya kimichezo. Tupo naye hapa Karume katika tawi lake la Unstoppable ambaye tumezungumza naye masuala mengi sana. Usisahau kama bado hujasubscribe, subscribe wa kwanza kupata zile notification zote muhimu. Sisi Mashuti TV, usisahau sisi tunakuletea kile ambacho kipo bora zaidi. Mimi ni Malaka Joseph Kenda, kuletea picha mnato hii ni Edgar. Shukran sana.